Na tukisonga mbele ni kwamba shirika la kutetea haki za binadamu la Muslim for Human Rights MUHURI limetoa tathmini yao kuhusu kesi walizopokea mwaka jana, ambapo kesi za utekaji nyara ziliweza kushuhudiwa kwa kiwango cha juu. Mwanahabari wetu Eric Ocheng ameweza kufanya mahojiano ya moja kwa moja na afisa wa kitengo cha dharura katika shirika hilo Francis Auma, na hii hapa taarifa yake.
Eneo la Pwani limekuwa likikumbwa na visa vya utekaji nyara kila kukicha, hali ambayo imewafanya wakaaji kuwa na hofu kila mara, huku matumaini yao wakiyabakisha kwa shirika la kutetea haki za kibinadamu la MUHURI. Kulingana na tathmini iliyotolewa na Francis Auma ambaye ni ofisa wa dharura katika shirika hilo, amesema kwamba visa vya utekaji nyara vimekuwa donda sugu, kwani baadhi ya wanaotekwa nyara hupatikana wamefariki dunia.
Kesi ambazo zilikuwa serious sana ni kesi za watu kupotea kiholelaholela, kama vile dereva yule Yasir kule Lamu ambaye mpaka leo hajapatikana licha ya MUHURI kwenda kotini for habeas corpus, na tumeenda for habeas corpus ili atolewe ni mzima ama amekufa. Na vile vile visa vya watu kupotea sehemu za Likoni, sehemu za Kisauni zilikuwa nyingi sana, lakini kuamkia leo tumepata kisa ya kuwa wale watu ambao walipotezwa kule kina Masura, walipotea kule Kisauni, bodi moja imepatikana leo iko City Mortuary, na hii ni kesi ambayo tuliripotiwa mwezi uliopita. Kwa hivyo tunaona pattern inaendelea, bado watu kupotezwa na wengine kupatikana maiti.
Pia amesema kwamba mauaji ya kiholela yaliweza kupungua, huku baadhi ya waliotekwa nyara na kupatikana bado wanahofia usalama wao.
Maafa yalipungua kidogo mwaka jana, ile watu kuuawa, extrajudicial killings hazikuwa nyingi. Wengine urudi, kadhaa wamerudi, kama watu watatu wamerudi waliopotea, inaaminika kuwa walichukuliwa na kitengo cha ATPU, lakini watu wakisharudi hawataki kuzungumza na sisi anymore. Wanasema wanahofia usalama wao, wanataka kaa na amani.
Vile vile amewashauri wote wanaotaka kwenda ughaibuni kutafuta kazi kufuata utaratibu wa kisheria na pia wakuwe makini na mashirika yanayowapeleka.
Tuna emphasize na tunasema lazima tusisitize kwa mkazo na mpigo, haki za kibinadamu lazima ziangaliwe, na kama wewe haujatoka, fanya your due diligence, angalia kuwa umevisit labor office hapa Kenya, register with them, angalia kama hii kampuni inakupeleka ni genuine ama ni kampuni tu ya kubangaiza watu wameokotana. Anayekupeleka ni broker, ni mtu ambaye tuseme kitu kifanyika atapatikana kwa rahisi, physical address. Kwa hivyo saa zingine kama uelewi, you can come to my office, njoo hapa tutakusaidia jinsi ya kupata hizi information.
Aidha, amesema kwamba serikali inafaa kuwajibika, huku akiahidi kwamba shirika hilo litaendelea kupigania haki za wanyonge.
La msingi ni kuwa lazima serikali iwajibike na lazima haki itunzwe na njia zote, na sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu hatutachoka, tutakuwa kila kukicha, ukiwa na any issue ya human rights violation tuta intervene, manake ni jukumu letu kuangalia kuwa mnyonge hajanyongeka na amepata haki.
Nikiripotia runinga ya Boss kutoka kaunti ya Mombasa, langu jina ni Ocheng Eric.
Naam, shukrani sana mwanahabari wetu Eric Ocheng kwa kutuandalia taarifa hiyo kuhusiana na masuala ya utekaji nyara katika kaunti ya Mombasa.